Hebu andika, moja izidio wingi. Moja izidio wingi. Katika kanuni ya kawaida ya kibinadamu, moja haiwezi kuzidi mbili, wala moja haiwezi kuwa na wingi. Kanuni ya kibinadamu, wingi unaanzia kwa mbili. Mbili inaanza kuwa wingi. Moja haina wingi. Lakini ndugu zangu, na jambo na nayo message leo, utaiona moja inayozidi wingi. Katika maajabu ya Mungu, moja inaweza kuzidi wingi. Na watu wengi maisha yenu yamekuwa yana faraja isiyo ya ukweli, na wale ambao umevunjika moyo umevunjika pia kwa kukosa uhalisia wa Mungu. Narudia, kuna watu mnafarijika katika kitu ambacho sio halisi, na kuna wale ambao umevunjika moyo katika kitu ambacho si halisi pia. Kwa nini? Ni kwa sababu tumeseti maisha yetu kwenye kanuni za kibinadamu ambazo wala Mungu hazijui. Kwa mfano, endapo una duka na lile duka wanaingia dukani, tunaona wameingia wateja kama 50 kwa siku, alafu mwenzio akapata mteja mmoja. Kanuni ya kibinadamu tunajua huyu ameuza sana. Kwa nini? Kanuni ya kibinadamu imesetiwa katika wingi. Siku moja kuna mshirika wangu wa Arusha, nilimwambia na ninaona tatizo, there's a problem, huwezi kuolewa. Akaniambia, Pastor, niombee vitu vingine, swala la kuolewa sina shida, kwa sababu hata wanaume wanaonitaka ni wengi sana, hilo sina shida nalo, nikiamua naolewa hata leo, ila niombee tu mambo mengine. Why? Kwa sababu tumeseti mafanikio yetu sisi kwa kuangalia wingi. Kanuni ya wingi ni ya kibinadamu. Mungu hatumii hiyo kanuni. Na wengi mmevunjika moyo hapa, watu wengi hapa, kwa sababu mmeangalia wingi, mnahesabu. Lakini vile vile katika maanguko huwa tunahesabu wingi. Kwa mfano, unamuuliza mtu, atakwambia nimechimba madini miaka 9 sijapata kitu. So wingi ni nini? Ni mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa 4 mpaka wa 9. Kwa sababu anahesabu kwa wingi, inaleta kanuni ya maanguko. Ule wingi unatafsiri. Hata akikwambia nimetafuta madini ni mwaka 42, tayari kwenye kichwa chako unajua huyu ni failure. Kanuni ya kibinadamu. Mwingine akija kuambia hii nimeachika ni ndoa ya ngapi? Ya 3. Kanuni ya kibinadamu tunamhesabu huyu ni mtu wa mkosi. Kwa nini sisi tunaangalia ni mara ngapi? Katika kufeli tunaangalia mara ngapi? Vile vile katika kufaulu tunaangalia mara ngapi? Kwa tuna conclude huyu mtu yuko sawa au huyu mtu ana mikosi kulingana na mara ngapi. Neno mara ngapi? Wingi. Wingi unawaharibia watu. Nasimama katika mchana wa leo, haijalishi ni wingi wa kiasi gani umetokea kwenye maisha ukaleta sura ya kufeli, leo moja tu itafuta yote hayo. Au I wish watu waanze kuelewa. Kuna tukio moja tu. Yes, yes, kuna jambo moja tu. Kuna jambo moja tu. Masakatarabadia. Keti kwanza. Kuna jambo moja tu. Sitanga leo nikianza kuombea watu hapa, sitaki kusikia nimeachwa mara ngapi. Sitaki kusikia nimelazwa mara ngapi. Nimetibiwa na madaktari wangapi. Umoja utazidi wingi. Moja itazidi wingi. Unajua kusikia mtu anakuambia nilisaidiwa na fulani, nilisaidiwa na fulani. Wewe ni nani? Hebu mgeukie mwenzako mwambie mimi ni mmoja. Mtu anakuambia fulani alijaribu, fulani alijaribu, fulani alijaribu, fulani alijaribu. Wewe ni nani? Mjibu wewe ni nani? Sehemu hii watu wao wafanikiwi. Ofisi hii watu wao wafanikiwi. Fulani alikuja akafeli, fulani alikuja akafeli, fulani alikuja akafeli. Wewe ni nani? Mjibu.
Mtu mmoja.
Mimi ni mmoja. Mungu anahitaji mmoja mchana wa leo, moja tu. Kaya basa kataya ba. Moja tu. Usiniambie mara ngapi mchana wa leo. Nataka ukitoka humu ndani, jioni unaweza tena, unashinda tena, unainuka tena, unapona tena. Nimepata neno asubuhi ya leo wakati naomba. Mungu atakuchagulia mwezi mmoja tu. Paruska bahata. Mungu atakuchagulia mwezi mmoja tu wa kufuta machozi yote, wa kufuta Futa maumivu yote. Mwezi mmoja. This afternoon you are receiving the anointing of only one. Say only one. The anointing of only one. Hauhitaji tu. Na ukiondoka ni anointing utashangaa. Wanaongea hivi wanasema no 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 no. Wewe ni nani mwajibu? Kwa nini watu mnakata tamaa na maisha? Kwa sababu mnaangalia wingi wa kufeli au wingi wa kufaulu, alafu mnaangushwa napo. Mungu haendani na wingi. Mungu haokoi kwa wingi. Mungu haokoi kwa wingi. Mungu ana muujiza umejificha kwenye moja. Najua sijakufafanulia bado, naendelea na kupanga. Listen to me. Nataka wakati namaliza hii message, uandike yale mambo uliyofeli ukafanya tena.
Oh yes. Oh,
Wamelala. Nasema wakati namaliza hii message leo, andika mambo uliyofeli ukafanye tena. Mimi nimeenda kuna wengine nijua madaktari bingwa. Daktari fulani unamjua? Daktari Kifimbo unamjua? Wengine wana mlolongo wa waganga wa kienyeji. Hata ukitaka kumwombea anakuuliza, "We pastor wewe, hili tatizo limeenda kwa mganga fulani. Alafu we ni nani?" Jibu tofauti nitakumjibu. Simtajie jina. Mimi naitwa moja. Mimi naitwa mmoja au moja. Nipe andiko. Kila mtu asome andiko. 1 2 3. Mdogo. Mnyonge atakuwa hodari. Mdogo. Biblia imesema mdogo wadogo. Ni wangapi? So kimwona mmoja ndani yake kuna nini? Dada, I understand uliachwa na wanaume 12. Atakuja mmoja ambaye ana uwezo kuwa ndani mwake na wanaume 1000. Hawajaelewa. I understand. Hiyo kampuni ilikufa. Ulikuwa na shares za kutosha. Mlikuwa na watu na connection na nchi kama 50. Kampuni ikafanyaje? Itakuja nchi hii au mtu huyu au connection hii ambaye ndani yake na nini? 1000. Ngoja niwashauri ushauri mwingine mgumu. Kama umefeli sana maeneo fulani, usiombe kupata kitu cha replacement haraka. That's a big mistake. Kama umefeli kama kuna kitu kimekutesa na unataka replacement, usiombe replacement kwa ajili ya kuondoa aibu kwa watu. Watu wengi wanapoachishwa kazi, kazi wanazopata nyingi huwa ni mbaya, kwa sababu wanataka kuridhisha watu kwamba nimeachishwa na kazi nyingine. Wengi mko hivyo hapo. Ngoja niwaambie kidogo, hamuelewi. Watu wengi mlioachishwaga kazi, mmepata kazi mbaya. Kwa sababu problem ya wanadamu, na hiyo kitu ndo mimi sinaga. Mungu amenisaidia mno. Me, I don't care what you are saying. Kuna mwingine nahubiri hata nikubali. Unikubali unipeleke wapi? Mimi simkubali. Me, I don't care watu wanasemaje. Maisha yangu ndo nimeaseti hapo.
Oh yes.
Kwanza sitakaje kusikia wanasemaje.
Oh yes.
Yes, sitaki. Na hata ikibahatika nikasikia, I don't care.
Oh yes.
Na ndio inanipush mimi kuendelea na maisha. Wewe ongea ukimaliza, kwanza ni domo lako kubwa ndio inakusumbua. Ukimaliza funga. Na maisha ungekuwa nayo ungekuwa mbali. Problem yenu mnafeli. Leo umefukuzwa kazi kwa ajili ya kuwaridhisha watu au kuwafanya watu waone kwamba bado una kazi, unalazimisha kupata kazi. Gari lako inapata ajali, una force kwenda kukopa gari. That's a big mistake. Unataka kuishi life ambalo watu wasishtuke eti kama kuna shida. Hata kama shida ipo, wewe hata kama shida ipo, wewe ni nani maishani mwangu? Mtu anaachika leo. Watu wengi ambao wanaachwa kwenye uchumba, unasikia baada ya wiki 3, wiki 4 wanamchumba. Sio kwamba kuna mapenzi pale. Utaira plus ufyakuzi number 5. Na unakuta wanaenda hivyo mpaka ndoa. Hizo ndoa ni mbaya kuliko unavyojua. Mahusiano mengi ya watu hapa ni mabaya kuliko unavyojua, kwa sababu walikuwa wanataka kufanya replacement ili mtu asimshtukie kama hana. Watu wengi mna maisha kuziba gap. Unapokuwa umepata disappointment maisha fulani, hautakiwi just to replace. No, anatakiwa aje au ije kazi au ije opportunity ambayo ina elfu zaidi ya zile zingine. Hauelewi? Hauelewi? Imagine umefukuzwa kazi ambapo unalipwa shilingi milioni 1, lakini ukawa mvumilivu. Mungu akakwambia mdogo atakuwa nini? Elfu. Akakuletea kazi ambayo ni worthy times elfu. Ukikutana bosi wako, hata kama unamzidi, anakuzidi umri, Utashangaa na kuambia shikamoo. Umefukuzwa kazi ya milioni 1, unalazimisha kupata kazi ya 200,000, unaendelea kudharaulika mama kaya hii. Ngoja niongee, maisha haya ndo yanawatesa wengi hapa, kukurupuka. Iwe kwenye mahusiano the same, iwe ni kazi the same, iwe biashara the same. Umenyang'anywa ofisi nzuri ya biashara, unalazimisha watu watanionaje? Unatafuta kijiwe cha kitaira. Problem mnayonayo ni kwamba watu watanionaje. Kwa nini unaishi kwa watu watakuonaje? Wanadamu mnajidanganya. Unatakiwa ujue kabla wanadamu hawajakuona, uliwahi kuishi peke yako miezi 9 tumboni, hakuna anayekuona. Sihitaji kuona na nani vizuri au vibaya. I was once alone in my mother's womb. I was alone. Nahitaji nani anione? Problem na show off. Wajue navaaje, wajue naendesha gari gani, wajue nakaa nyumba gani, wajue nakula chakula gani. Why? Why do you want to show people? Na kwa sababu hiyo mnajikuta mmechukua vitu ambavyo havina thamani ya nini? Wakati Mungu anasema mtu aliye mnyonge, mtu mliye mnyonga, Biblia inasema siku anaamka anatakiwa amke akiwa nani? Hodari. Na huyu mnayemwona ni mnyonge, maandiko yanasema huyu mnyonge anatakiwa awe nini? Huyu amini mdogo anatakiwa kuwa nini? Elfu. Kama unanisikia inua mkono wako. Sema kwa hasira, kwa jina la Yesu. Hata unanitazama sema kwa jina la Yesu. Yale mambo niliyokurupuka yasiyo na thamani ya elfu naweka kando. Nahitaji jambo la replacement lenye thamani ya elfu zaidi ya niliyopoteza. Okay. Mnamfahamu Ayubu?
Oh yes.
Mnamfahamu mtu anaitwa Ayubu? Maandiko yanasema Ayubu alifiwa na watoto wake wote. Na unitafutie kwenye maandiko first hapo. Alipopata watoto wengine, Biblia inasemaje? Hakupata watoto kama watoto. Nampenda Mungu. Mungu atakufanyia jambo leo. Pande huu mmeamka vizuri. Yaani leo nimekuja kutia moyo uliopoteza. Sahau. Sahau. Mdogo atakuwa elfu, mnyonge atakuwa hodari. Huwa napenda baada ya jambo fulani maishani mwangu kuharibika. Siku na pia utajificha. Utaona aibu. So unaenda kufanya kitu kidogo, unaenda kufanya kitu kidogo ambacho kieleweki, kitu kidogo hapa kieleweki. Imradi tu watu waone you keep going. Unamuonyesha nani? Nimekupa mfano mzuri. Uliwahi kuwa miezi 9 tumboni bila kuona na mtu. Na kama mlikuwa mapacha mlikuwa muonani kwa sababu mlikuwa mjaanza kuona. Kwa nini unababaika na nani anayekuangalia? Why unababaishwa na watu? Na watu hivi mnaishi maisha ya stress. Mna pressure kwa sababu fulani amesema hivi, fulani amecomment hivi. Wewe sio kwanza kupoteza ndoa. Wewe sio kwanza kupoteza afya. Wewe si wa kwanza. Wewe sio wa kwanza kuunguliwa na kitu, kila kitu ndani ya nyumba. Wewe sio wa kwanza. Maandiko yanasema Ayubu yalimpata yote. Now, tuone mstari. Basi hivyo Bwana akaubariki huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. If unafanya kitu cha replacement akifanana kilichopotea, sio cha Mungu. Ni haraka zako tu na kutaka kuonyesha watu. Hawajanisikia watu hao. Replacement yote ambayo haina thamani ya zaidi kilichopotea sio ya Mungu. Labda uniambie ni process. Basi hivyo Bwana akaubariki huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Na alikuwa na kondoo 14,000 na ngamia 6,000 na jozi za ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000. Tena alikuwa na wana waume 7 na binti 3. Alipoteza watoto akapata wengine. Tena Biblia inasema walio bora kuliko mwanzo. Which means nini maana ubora? Maana kama alikuwa mtoto mvivu, this time aliyempata. Kama alikuwa na mtoto sio mcha Mungu, this time aliyempata. Kuna wanawake mimba zinatoka na wanatamani kupata watoto. Siku Mungu akikupa mtoto, awe na akili mara 1000 waliopotea. Unafukuzwa kazi, andika. Inatakiwa shetani aogope kukupa. Nataka ufike level shetani aogope kukupa mkosi. Kwa sababu anajua nikimpa mkosi litaandika. So unamwona mwanaume amekuacha unaanza kulia, unalia nini? Unamwona tu mwanamke tu unalia nini? Kuna kaka mmoja alikuja hapa. Kuna vijana wanamjua, kuna vijana walileta kwangu wanalialia. Eti ameachwa, kaka analia, akasema hakuna taira kama wewe. Akaja akamwambia yule pastor wenu hayafai. Nimepata ushuhuda juzi, kaenda Uingereza.
Yule dada sasa wao tuyamalize, nikamwambia hamna kumaliza. Nani kuna vijana wanamjua walimleta kwangu lialia eti likaka linalialia. Nikamwambia likirudi likalia, chukueni, funga kamba, tandika viboko. Unaona ninachokizungumza hapa? Aya, kuna mzee wangu mmoja wa kanisa hapa, sitamtaja kwa heshima yake, alipoteza kazi. Mzee wa kanisa hapa alipoteza kazi. Apostle, kazi ni nzuri sana. Apostle, kazi ni nzuri sana. Pray, pray nirudi. Nikamwambia rohoni mwangu sisikii kama unarudi. Ila rohoni mwangu anzisha kitu. Sasa yule aliyemfukuza naye kafukuzwa, amekuja kumuomba ajira kwenye sehemu yake. Akaniambia, Apostle, nasikia hasira sana. Nikamwambia hapana, mwajiri mtume tume sana. Usiwachukie wanaokutendea ubaya. Waombe siku moja waje mezani kwako. Uwatume kama utakavyo. Uwe bosi wao wa maisha yao. Somebody shout yeah! Keti. Ashukuru Apostle, kwa kweli hii biashara sasa hivi naofanya inalipa. Unajua ningeendelea kuwa kazini nisingekuwa hapa. Au nataka arudi kwenye opposition. Kuna watu wengine they are too addicted. Alichokipata aliyemfire hana kazi. Anasema nataka tufanye wote. Unajua hata mimi nichongere. Nikamwambia nenda umwambie kabisa mimi nishakusamehe. Ila mtume sana. Ukiwa ibadani hapo mwambie akusubiri pale nje una kazi naye. Mwambie niko kanisa gani pale Makongo, kaa nje tutaongea baadaye. Si bosi wake? Muamshe saa 8 mwambie nazarua nyumbani hapa. Na anapokea hiyo, na anapokea. Na anapokea. Nasema nani anapokea? Unalia na bosi, bosi. Yaani wewe watu unalizwa na mabosi. Bosi. Mwingine analizwa na mdeni, mdeni. Anadai sana, anadai sana. Ah, hela. Hela ambayo haina kanuni. Ambayo anakudai kesho unamdai wewe. Hela. Unamwogopa anayekudai. Listen, nataka niwape kiburi, usimwogope anayekudai. Na nikupe siri moja, sema ehe. Na yeye anadaiwa. Unajua mna stress. Na mimi sitaki muone stress. Jiamini Mungu anatenda, mdogo atakuwa elfu. Na mnyonge ajione nani? Hodari. Mwambie mwenzako unadaiwa na nani? Anadaiwa kuliko wewe. Kwanza kuna watu wanakiri hapa eti labda Mo Dewji adaiwi, ana madeni benki. Kwanza hawajui kama Bakhresa anadaiwa, tena na stress kuliko ya kwako. Bwana madeni, unamwogopa nani? Bwana ni ngome yangu, kimbilio langu.
Kimbilio langu, nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani?
Unajua huu wimbo tulimbaga kipindi tukiwa vijana. Tulikuwa tuimbe kama nyinyi. Nataka mpige niimbe mimi nicheze muone. Nipe vinanda. Umeona kwanza style? Style yenyewe hapo hujaimba. Irudiwe. Hapo hujaimba. Pepo anaingia ndani mwako kufanya nini? Ndio maana sisi tunatoka kanisani tuna raha. Siku hizi watu wanatoka kanisani tu hawacheki. Kanisa gani hilo? Eti utakatifu. Unakuta mishirika yote imenuna. Haleluya. Haleluya. Kwenda kanisani tunaenda kwenye service. Unapopeleka gari kwenye service haliwezi kurudi na oili chafu. Nipe mziki bwana.
Ngome yangu, kimbilio langu. Bwana ni ngome yangu, kimbilio langu. Nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Unaona? Na ndio maana zamani tulikuwa tunaimba safi. Siku hizi hakuna, ndio maana vijana walegevu. Nasikia haleluya, haleluya, haleluya. Yes, yes, yes. Yesu. Kwa hiyo anafanya yote haya, kumbe ana lengo aseme Yesu. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yes, yeah, yes. Si, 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 si. Hapa nataka kukuambia tu Yesu. Sasa kama anataka kuimba Yesu akubariki, mnakesha. Yesu upande uha, upande uha, upande aku aku, upande u akuba aku, upande u akuriki. Yesu akubariki. Mtu ashaenda chooni, asharudi, jamaa hajamaliza. Wimbo wenyewe umelegea na maisha yamelegea. Nenda moja kwa moja. Nampenda Yesu wa Galilaya, ametenda makuu moyoni mwangu. Nampenda Yesu,
Nampenda Yesu wa Galilaya, ametenda makuu moyoni mwangu.
nampenda Yesu,
Nampenda Yesu wa Galilaya, ametenda makuu moyoni mwangu.
nampenda Yesu,
Nampenda Yesu wa Galilaya,
hey!
ametenda makuu moyoni mwangu.
Nampenda Yesu,
Nampenda Yesu wa Galilaya, ametenda makuu moyoni mwangu.
nampenda Yesu.
Nampenda Yesu wa Galilaya,
Wapi vigelegele?
ametenda makuu moyoni mwangu.
Nampenda Yesu,
Nampenda Yesu wa Galilaya, ametenda makuu moyoni mwangu.
nampenda Yesu.
Nampenda Yesu wa Galilaya, ametenda makuu moyoni mwangu.
Umeona? Na uchukue wimbo imba sasa hivi. Nampenda Yesu